Haya, sasa Sheikh Jongo ameniamrisha, nipa amri bosi wangu, kwa lazima nitekeleze. Basi pale alipo yule mama atafuatisha maneno atakayosema. Yuko hadhir? Haya, aseme ashhadu, ashhadu an la ilaha, an la ilaha illa, sema illa Allah. Ulimi uweke juu karibia na meno hapo. Allah, unafanya kama unaujaza kwenye meno, unapata Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu, wa ashhadu, wa ashhadu anna Muhammadan, sema Muhammadan Rasulullah. Ninakiri ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kwamba na ninakiri kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi wewe umekuwa Muislamu, sijui unapenda jina gani? Unapenda kuitwa nani? Naam, Amina. Takbir! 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 Haya, tumepata Muislamu mpya, Mama Amina. Nafikiri sote tunafahamu nani huyo. Amechagua jina la nani? Mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi nafikiri viongozi wapo wataanza kumwongoza na kumpa miongozo mbalimbali ya kujua Uislamu, na kimsingi basi uanze kufuata sheria na taratibu za Kiislamu. Umehama kutoka ulikokuwa, sasa umezaliwa upya, na kwa hadithi ya Mtume dhambi zako zote za nyuma zimefutwa. Sasa unaanza ukurasa mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Hayo ndio maulidi ya Bwana Mtume Muhammad. Ukiangalia katika kumbukumbu zako, mwaka juzi uwanja huu umesilimisha watu 9. Mwaka jana uwanja huu umesilimisha watu 5.
Na mwaka huu ndio tumeanza mmoja mpaka tunamaliza maulidi hapa, naamini atakuwa si Idi Amina peke yake. Tumswalie Bwana Mtume.